Na baada ya kiangazi na baa la njaa kuwakumba wakaazi wa Turkana kwa muda mrefu, wenyeji wanaoishi kando ya mto Turkwell sasa wameamua kuchangamkia kilimo na unyunyizaji maji mashamba. Zaidi ya wakulima 700 wamejitokeza kuzibua mitaro ya kupitisha maji mashambani kwa minajili ya kilimo hicho. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatupasha hayo kwa kina.
Ni wakazi wa Nanye, eneo bunge la Loima, ambao wameamua kuzamia ukulima baada ya kukumbwa na baa la njaa mara kwa mara licha ya kuishi kando kando ya mto Turkwell. Sasa maji ya mto huo yakianza kuelekezwa mashambani ili kuzalisha chakula.
Kwa sababu maji anapita kwa laka, naye tupeleke kwa shamba, naye tulime shamba, naye tupoteze hii hali ya njaa kuliko njaa kutuumiza, na maji ndio hii na shamba ndio hii.
Chanzo kuu cha uhaba wa chakula hapa ni kuwa mitaro ya kupitisha maji hadi mashambani yalikuwa yameziba.
Nimeona matope imejaa kwa kanali yetu. Sisi nimekuja kung'ang'ana na matope kwa ndani ya kanal, tutoe, tupeleke maji kwa ndani ya shamba. Tupeleke maji kwa ndani ya shamba, tutoe mavuno kwa ndani ya mashamba yetu.
Motisha ya kuanza kilimo katika eneo hili yamesababishwa na mafunzo ya kitaalamu ya ukulima waliopata kutoka kwa maafisa kutoka shirika la WFP na FAO.
WFP and FAO are supporting 760 farmers to cultivate on 100-acre plot. The collaboration is in such a way that WFP supports development of infrastructure and FAO supports with community training.
Kulingana na Dan Irura, afisa wa kilimo kutoka shirika la FAO, zaidi ya wakulima 10,000 wanaoishi kando kando ya mto Turkwell na Kerio wanaendelea kupata mafunzo na mbegu.
Chakula ikiiva na tusaidia sisi kwa upande ya shule, kwa upande ya chakula nyumbani.
Food and Agriculture Organization has been purchasing certified seeds of cowpeas, amaranthus, spinach, and tomatoes, and providing them to the farmers in Nanye irrigation scheme, together with other 9 irrigation schemes. This is the only way we can ensure that farmers plant certified seeds, seeds that can give them good returns after utilizing the water.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Nanye, eneo bunge la Loima.